Shalom shalom, watu wa Mungu, ni kusalimu kwa jina la Yesu na Mungu ametupa neema. Leo tujifunze jambo la msingi. Leo tuna topic nzuri inasema, ili usife milele zijue hizi siri kuu mbili. Ili usife milele zijue hizi siri mbili. Maandiko yanasema heri wafao katika Bwana, maana hao wameshakombolewa. Lazima tujue jehanamu ipo, lakini pia moto upo. Lakini pia lazima tujue mbingu ipo na rehema na neema zipo. Lazima tufikie hatua tujue kwamba yeyote aliyetenda mema na akaishi maisha ya kumpendeza Yesu na akawa ameokoka, huyo ataenda mbinguni na huyo atakuja kutawala na Yesu baada ya ufalme wa Yesu kuja kutawala miaka 1,000 hapa duniani. Lakini lazima pia tujue kwamba safari yako ya maisha ni matokeo ya kile unachoamini. Ukiamini kufeli unafeli, ukiamini kufanikiwa unafanikiwa. Ukimwamini Yesu Kristo una uzima wa milele, usipomwamini unahukumiwa. Sasa tusome Yohana 3:36, maandiko yanasema anayemwamini mwana anao uzima wa milele. Yaani ukimwamini Yesu Kristo una uzima wa milele. Lakini tuangalie Yohana 3:16 mpaka 18, maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee ili awe na uzima wa milele. Lakini Zaburi 118:17 maandiko yanasema sitokufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Sasa lazima tufikie hatua tujue kumbe kuna njia ya yale matokeo, ile afya, ule uponyaji, ule ufungulivu, ile nguvu, ile miujiza, ile ishara, ile maajabu, ile kutembea kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, ni kwamba vinapatikana pale unapompokea Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndo nuru, Yesu Kristo ndo njia, Yesu Kristo ndo mafanikio yenyewe. Kwa hiyo watu wengi tumesha likariri jina la Yesu na tumeshaanza kuliona la kawaida. Lakini the way unapoanza kulivalue, the way unapoanza kuliona la thamani, the way unapoanza kujua yeye ana mamlaka juu ya mbingu na nchi, kuzimu na kila kitu, maana alimshinda shetani akamnyang'anya ufunguo. Sasa alikufa akafufuka kwa ajili ya kufufuka na sisi, akafa na dhambi zetu, amefufuka na miili yetu ikiwa mipya. Sasa mamilioni ya watu hatutaki kubadilika, hatutaki kuokoka, hatutaki kuifata njia sahihi ya kumpendeza Yesu. Lakini swali la kujiuliza, hayo maisha ya dhambi utaishi nayo mpaka lini? Kuzini umezini sana, kuiba umeiba sana, kuroga umeroga sana, kuhukumu umehukumu sana, matendo machafu umeyaona kama ni kitu cha kawaida. Lakini Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Na Injili ni habari njema, habari za ufalme wa Mungu, habari za msamaha wa dhambi, habari za wokovu. Leo ulikuwa mwenye dhambi, unapotubu ukamfata Yesu unasamehewa dhambi, na hapo ndipo unarekodiwa kama mtoto wa Mungu na kwenye kitabu cha uzima wa milele. Lakini unapotenda maisha ya dhambi ukaishi maisha machafu, ina maana unaweza kupoteza utukufu wa Mungu. Huwezi ukapoteza wokovu, lakini utaweza kuja kuadhibiwa na kwenda jehanamu. Mamilioni ya watu, kuna watu walianza vizuri wakaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, lakini kwa matendo yao baadaye wakaja wakaiacha njia ile, wakaifata njia ya bahari. Sasa hao watu wamekuwa ni watu wa shetani. Kumbuka, kile unachokiabudu, unachokiamini, hicho ndicho kitakachokuja kuwa mfalme wako. Kumbuka, sisi wanadamu tumeumbika tuabudu kitu fulani. Usipomwabudu Mungu, bali si utaiabudu fedha, utaabudu zinaa, unaweza kuabudu miungu wengine. Sasa maisha yako lazima ujue kuna Mungu mmoja pekee ambaye anaweza kukupa uzima, si mwingine, ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ni Mungu mwenyewe. Maana maandiko yanasema hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kama neno alikuwa ni Mungu na neno ni Yesu Kristo, basi Yesu ni Mungu mwenyewe. Lazima tujue pia kwa nini ni Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ni mwana, ni Mungu lakini mwana. Sasa kuna Roho Mtakatifu na kuna Baba. Yesu akiwa mbinguni ni Baba, alipokuja kuukomboa ulimwengu ni mwana. Lakini pia anapokaa na sisi baada ya kurudi kwenye kiti chake cha enzi, anakuwa ni Roho Mtakatifu.
Ndio maana Yesu alipokuwa duniani akamwambia Baba aliyeko mbinguni kwamba jina lako ulilonipa, ina maana limeweza kusaidia kuwalinda, nimewalinda wanafunzi wako kwa jina lako. Sasa narudi kwako ili wewe uwalinde mwenyewe kwa Roho Mtakatifu. Mimi nataka nikuambie rafiki yangu, anza kuiamini Injili. Anza kumwamini Yesu yupo na anafanya kazi. Kuna mamilioni ya watu walikuwa na kansa, dakika hii napoongea wanapona. Wengi walikuwa na uvimbe wanapona sasa hivi. Wengi walikuwa viwete, viziwi, hawasikii, hawatembei, hawaoni, wataanza kuona. Nataka nikwambie wokovu ni sasa. Kuna miujiza na mambo makubwa utayaona ambayo utashangaa. Yesu amenituma, Bwana amenituma kama mtume ili nikusaidie. Maisha na safari yako, usikubali kuwa mtu wa kawaida. Mungu anapotuita, ina maana anatufanya watumwa wake ili tukusaidie kukuongoza, kuijua njia yake, na mwisho wa mwisho ufanikiwe na kumfata kama Mwokozi na Bwana wako. Kumbuka, tunapokufundisha hatukufanyi sisi uwe ni watumwa wetu au tuone kama Mungu wako. Hapana, sisi ni wafundishaji tu wa kukufanya umjue Yesu Kristo kuwa ndo Bwana pekee na Mwokozi wako ambaye atakusaidia. Kwa hiyo usimwabudu mtumishi wala usimuone mtumishi kama Mungu mtu, bali sisi ni watumwa wa Yesu. Kwa hiyo wa kuabudiwa na kutukuzwa ni Bwana Yesu. Mungu akupe neema katika jina la Yesu, usife uishi milele kwa jina la Bwana Yesu. Maana maandiko yanasema kuna watu katika hawa hawatoionja mauti mpaka atakapokuja mwana wa Adamu. Sasa nataka nikuulize, je, unataka kufanikiwa? Kumbuka, soma kitabu cha Mathayo 16:28. Maandiko yanasema kwamba kuna watu ambao hawatoionja mauti, hawatokufa mpaka mwana wa Adamu atakapokuja. Lakini ukisoma Yohana 3:8 anasema Yesu anakuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa hiyo mauti na yenyewe ni kazi ya Ibilisi ambayo imeshavunjwa, imeshaharibiwa, ina maana itakuja kuhukumiwa siku ya mwisho. Kwa hiyo tunaweza kuishi katika Kristo na tukawa na uzima wa milele. Asante sana. God bless you. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia tuna maombezi. Watu wengi wameona matokeo, wanaishi maisha ya mafanikio na wameanza kuwa nyota duniani. Unasubiri nini rafiki yangu? Mungu ametutuma ili tukusaidie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.